Na mtazamaji, karibu. Ikiwa sasa hivi ni saa 4 dakika ni 33 saa zetu za Afrika Mashariki. Hakuna kitu kizuri zaidi maishani kama kuweza kuwa na maskani. Maanake maskani ndio sehemu ambayo yote yale ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji unayapata na yanazungumziwa kwa kina zaidi na kupatikana kwa suluhisho. Kwa shukuru Mwenyezi Mungu kwamba una maskani kila siku ya Alhamisi ambao kutoka kuna mengi ambayo yanazungumziwa. Tuliona hapa vuta ni kuvute Nairobi, lakini labda ni taswira ambayo ipo katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Hakuna wengine wa kuyazungumzia masuala kama hayo isipokuwa wale ambao wanashughulika na biashara hizo. Hivyo basi tumeweza kuwaleta studioni ili na wewe uchangie na wanahabari wetu sehemu tofauti tofauti tupate kujua ukweli uko wapi nchini Kenya ili tupate suluhisho lengo ili Wakenya watembee kwa sauti moja. Ndugu yangu Nelson Iruku, karibu sana, ambaye pia vile vile alikuwepo jana kikao kile na akiwa na pamoja na naibu wa rais akiwa anawakilisha soko la Nyamakima. Asante sana, tutazungumza kwa kirefu zaidi. Job Wanjohi ambaye si mwingine bali ni afisa mkuu katika masuala ya sera, utafiti na haki za wazalishaji katika shirika la KMA, pia vile vile naye yupo hapa studioni. Karibuni sana.
Asante.
Na nafikiri tukianza kuzungumza masuala ya kibiashara kutazungumza kwa upana zaidi, lakini kwanza ni kile ambacho kimetufika ili juma lililopita, na nikaona kwamba jana wewe ulikuwa ni mmoja wale ambao mlifika pale baada ya sitofahamu kutendeka, kauli ile ya kwanza ya waziri wa biashara Bwana Moses Kuria. Baadaye ni nini ambacho kililazimisha wafanyibiashara kupiga kelele, Nelson?
Asante sana Rashid. Kwa majina naitwa Nelson Iruku na mimi ni mfanyi biashara kutoka kijiji ya Nyamakima. Wiki hii tumekuwa na mgogoro pale Nairobi, tumekuwa na mgomo wa wafanyi biashara, na ile jambo linakela zaidi, tuko na wenzetu kutoka nchi ya China ambapo wananchi wameudhika sababu wameingia kwa biashara zenye za wafanyikazi wadogo wadogo. Tungilikuwa wakati tulikuwa tunafanya mambo ya siasa, jambo moja tuliahidiana na serikali yenye ipo ni kwamba ni jukumu lao kuhakikisha Mchina hatakuwa katika biashara yenye inafanywa na mwananchi wa kawaida. Na sasa ilikuwa ni muda ushafika, tulikuwa tunakumbusha serikali, mlituahidi hao watu hawatafanya ile kazi ndogo ndogo zinafanyiwa na wanabiashara wachache.
Sasa nitakupa swali moja. Wanasema mgala muue lakini haki yake umpe.
Kweli.
Hapa mumtaki kwa sababu anafanya biashara za wadogo, lakini mwakimbilia kwao kwenda kuchukua bidhaa hizo hizo. Jambo la kwanza. Pili, mkileta bidhaa zile hapa nchini Kenya mwaziuza kwa bei ya juu zaidi, ila yeye mwenyewe anauza kwa bei ya chini zaidi. Ni yeye akumbatiwe ama nyinyi mkumbatiwe, Nelson?
Asante sana Rashid. Na ni kweli bidhaa zetu tunatoanga nchi ya China. Zamani tulikuwa tunatoa nchi ya Dubai, na vitu zenye zilikuwa zinatoka nchi ya Dubai zilikuwa pia zinatoka China. Kwa hivyo tunaendelea tuki grow kutoka China. Sasa tunaanza kutengeneza hizo vitu hapa kwetu Kenya. Kwa hivyo ni pole pole.
Lakini kabla tutengeneze, kabla nimlete Bwana Joe, kabla tutengeneze, mkileta hapa, manake uliona watu wengi waliokuwa wamepiga foleni walisema heri hapa manake twauziwa kwa bei ya nafuu kuliko kule twauziwa kwa bei ya juu.
Yes. Kweli. Yes.
Wengine ni wachuuzi wananunua na wao waende wakauze. Kwa nini iwe wao wanauza kwa bei ya chini, lakini nyinyi ambao mnachukua bidhaa zile zile kutoka kwao mnaziuza kwa bei ya juu? Kawaida tu ya mfanyabiashara, mbona asiende mahali ambao atapata faida na aje kwenu ambao anapata hasara?
Hiyo ni kweli kabisa. Kwanza model ya biashara yetu, kwenye tunanunuanga vitu huko China, tunanunuanga kwa maduka. Hatununuangi kwa factory. Na ndio kwenye sisi tunanunua kwa hizo maduka, au maduka nao kuna uwezekano nao hawanunui kwa factory direct. So ndivyo mimi nipate hiyo kitu ninunue kutoka kwa Mchina, yeye naye ako na watu mabrokers wawili ndio apate. Sababu China ni volume. Kama unataka kununua vitu katoni mbili tatu utapata, lakini uweze enda kwa factory waambie nataka katoni mbili, uweze pata, unless uwe na pesa mingi zaidi ndio utaenda kwa factory. So unaona, ndivyo mimi nifike pale kwa duka, hii kitu nimenunua pale kwa duka iko na wateja wengine wawili. Unlike huyu Mchina sasa mwenye anakuja hapa Kenya, huyu anatoa direct kwa factory analeta mpaka hapa.
Ndivyo hiyo kitu ifike hapa, nitakueleza zaidi mbona bei yake iwe ni different. Nitakueleza.
Different.
Yes.
Naam, bila shaka tunayazungumza kwa kirefu. Kumbuka jana yalizungumzwa Bwana Job, na tukaona kama kauli ile ya naibu wa rais ni kwamba twahitajiana sote, kwamba Wachina wanahitajiwa, tunawahitaji kama vile ambavyo pia sisi watatuhitaji labda kwa njia moja au nyingine. Kama mtu ambaye upo katika mwamvuli wa wazalishaji na kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya, kwa sababu kuna watu wanaofia kwamba tukifuata njia kama hii tutakimbiza wawekezaji kutoka nchi yetu ya Kenya, na kuna wengine wanasema labda ni fursa pia ya wazalishaji nao wajue kwamba tukiboresha viwanda hapa nchini Kenya tutaondoa sintofahamu ambayo tumeiona wiki hii. Kwa hiyo wapi tunatakana tukae, Job?
Asante Hassan. Kitu moja nitasema ni kwamba kuna zile sheria za kimataifa za kufanya biashara na ni vizuri tuzizingatie, kwa sababu sisi tukiwa Wakenya tunapeleka vitu zetu nchi za ng'ambo na nchi za ng'ambo zinapeleta vitu zao nchini yetu. Kuna vile vitu tunapeleka China hata ikiwa ni vitu vichache, si kama vile wanatuletea. Kwa hivyo kuzingatia sheria ya kimataifa ya biashara na tena kuzingatia sheria za Kenya za kufanya biashara ni muhimu sana. Ningetaka kuuliza swali kama moja. Zile vitu ambazo Mchina huyo Chinese anauza huku Kenya zinaweza kuwa ziko subsidized na serikali ya China ambayo it's against ile sheria ya World Trade Organization. Zinaweza kuwa they are being dumped into the country ama zinaletwa nchini Kenya zikiwa bei yake si kama ile ambayo ni iko chini kuliko ile bei ambayo zilitoka kwa factory. Kwa hivyo hizo ndizo vitu tunatakana tuangalie. Then tukuje tukifika Kenya tuangalie retail code inasema nini mambo ya kuuza vitu huku Kenya. Ni Mkenya tu anatakikana awe anauza hizo vitu at the retail center, ama mpaka watu ambao wametoka nchi za ng'ambo wanaweza kuja waziuzie huku. Ile sababu inafanya niulize hizi maswali ni kwa sababu ukiangalia nchi ya Kenya na nchi ya China saa hizi wameweza kuzungumza, kuangalia waone tatizo gani liko na tunaweza tatua namna gani. Sababu ikiwa hatutatatua, kuna vile inaweza kuwa mpaka inaitwa ile NTB, non-tariff barrier. Mchina anaweza sema I'm going to reciprocate, ile kusema atalipisha kisasi cha biashara. Kwa hivyo ile ninaweza himiza serikali yetu ni kwamba iangalie kwa umakini international law inasema nini ya biashara na zile tuko nazo huku nchini za biashara zinasema nini, ili tukielewa, alafu sasa tukionyeshwa barabara tuwafuata hiyo barabara, nchi zote mbili zikielewana.
Tuweza kufuata barabara. Sikiza kule umezungumza, umeleta hoja moja ya kimsingi ambapo pia naona jana wakati naibu wa rais kwa ameitisha kikao pia alikuwa kuna waziri pale Alfred Mutua, nafikiri ni katika masuala ya kuangalia kwamba je, tunayoendelea anaweza kuharibu vipi uhusiano wa taifa hili na taifa lingine, na je sisi wenyewe tuna bidhaa zetu ambayo pia tunasafirisha katika mataifa mengine. Je, tukifanya tunachokifanya huenda pia sisi tukaathiri biashara zetu? Nafikiri ni hoja ambayo Nelson, sijui kama wafanyabiashara mnalizingatia hilo, kwa sababu hapa kuna uzi mwembamba sana wa kupata, kwa sababu pia sisi tuna bidhaa zetu, japo hata kama tuzipeleki kwa wingi, lakini tunapeleka, tunasafirisha maua, tunapeleka kahawa na kadhalika.
Kweli.
Je, ikiwa kinachoendelea hapa na huyu mtu alipata stakabadhi, alikuja akafuata utaratibu unaofaa, akapewa stakabadhi, akapewa vyeti, anaanza biashara yake. Leo tunasema kwamba tuliahidiwa. Unaweza kumuondoa mtu vipi ambaye ametekeleza kila kitu na yuko hapa kisheria kufanya kazi yake?
Ni kweli kabisa. Jana tulikuwa na hiyo mkutano na wenye wamesimamia vitengo vya serikali. Na hilo ni jambo moja tuliweza kuangalia kwa kina, sababu unakuta sababu ya setup ya nchi yetu, utakuta wenye watu tunaongea kuhusu wamekuja hapa kama watalii. Wakati wamekuja hapa kama watalii, wamerudi wameweza kuingia ndani kujihusisha na maneno ambayo sio yenye iliwaleta. So jana
Unamaanisha nini Nelson kusema kwamba mtu anakuja kama mtalii afa anajihusisha na
nasema umekuja kama mtalii hapa nchini Kenya, lakini lengo lako halikuwa kutalii. Ukiangalia kama ile mambo ilikuja pale ya Thika Road, yule mtu vyenye alikuwa amesema, alisema alikuwa amekuja kutembea, lakini amekuja kufanya upelelezi yake. So wengi wao wamekuja hapa ni kama ni watalii, siku zao zimeisha na bado wakaingia ndani ya biashara.
Lakini wakafuata utaratibu unaofaa. Maanake huwezi kuwa na jengo kama lile unafanya biashara wakati hauna vibali ambavyo vinahitajika.
Hiyo ndio maneno yenye inaangaliwa
Tujue kama walitekeleza ama
hiyo ni ripoti ambayo maneno hiyo sasa ni mambo ya serikali.
semi kitu. Naam, nakuelewa sana Nelson, anasema kwamba ataka tuweze kujua kwamba walifuata utaratibu unaofaa au la, na pia Job amesema kwamba kuna maswali tujiulize kama sisi kama taifa. Je, walifuata sheria za kimataifa tunaziheshimu, ili tusifike mahali ikawa kidogo tunajichanganya kama taifa. Lakini tusikie kauli yake naibu wa rais alisemaje hapo jana, alafu tufungue mjadala kwa upana zaidi tukiangalia maslahi ya biashara, wazalishaji, wanunuzi, wachuuzi na watumiaji hapa nchini Kenya.
Is a government that listens to its people. It's a government that is willing to dialogue and engage with the citizens, because that is the right thing to do. That is why you are in this meeting. And you are welcome not just today. Even when we sort out your issues, they get better. Don't just come when there are problems. We must retreat, we must consult, we must look at all these cross-cutting issues as a government and agree. And then we'll agree between 2 to 3 weeks. Again, we come back so that we tell you this is possible, this is the way we go about it, this is the way. So I'll ask pia mtupatie nafasi. We want to build our relationships with all friendly countries. We want to grow trade. We want to increase the volume of trade. We want to send exports there as is they sell their exports here, and we will look for a solution without antagonizing any country, without antagonizing any.
Na nafikiri kwamba Bwana Job umepata jawabu lako kwa yale maswali kwa anauliza kwa kauli yake Rigathi. Nafikiri anayozungumza ni kama amesema kwamba lazima tuangalie pande zote mbili.
Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu tukisema tuangalie pande moja, unapata serikali iko na vitu mingi ambazo zinafanyika na ile serikali ya ile upande mwingine kama serikali ya China. Kwa hivyo ikiwa ni mambo ya retail, lazima tuiangalie kuhusiana na other interest ambazo serikali ya Kenya inafuatilia. Kwa hivyo kuwa na ripoti kama vile mwenzangu hapa anasema, ripoti ambayo itaangalia wako na work permit zile za kutosha, work permit yake ni class gani, akiingia nchini Kenya alishikania na mambo ya shareholding na Wakenya. Mambo hiyo yote lazima iangaliwe. Tukipatiwa ripoti then tunajua kama alikuwa amekosea ama hakuwa amekosea.
Naam, tuje katika swali moja maanake nitauliza nyote wawili, majukumu mlionao ni yale majukumu ambayo yalikuwa yanazungumziwa kwa kina sana katika serikali iliyo madarakani wakati kwa wanafungua manifesto almaarufu The Plan. Kuangalia kama wazalishaji walizungumziwa manufacturers kwa wingi, na pia vile vile wafanyabiashara wadogo wadogo huko ndio walengwa kabisa na ule mfumo wa bottom up approach. Kimaoni yako, mbali na hichi kitendawili kimetufanya tuzungumze sasa kama taifa, maana tutazungumza sana, tutazungumza kwa ujumla sasa hivi. Nini ambacho takana kifanyike kimtazamo wako tuhakikishe kwamba uzalishaji wa kutosha hupo hapa nchini Kenya utakaowafaidisha makampuni yale ya uzalishaji, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni kina Nelson na wale waenda kununua wapate bidhaa bora kwa bei bora?
Cha muhimu na la kwanza ni kujua huku nchini Kenya tuko na mali ya kutosha ya kutengeneza bidhaa mingi sana. Ile ambayo imeleta tatizo kidogo ni kwamba unapata kama the taxation policy ama zile sheria ama especially zile sheria unapata zinafinya wafanyikazi kidogo, unapata investment haziingii nchini vile zinatakikana, ama kuna mtu ambaye huku nchini ambaye anataka kuinvest but ana prefer kwenda kama Tanzania ama Uganda kwenda kuinvest kwa sababu anaona taxation na other policies zinakaa kama zinamwangusha kidogo. Na nitapatiana example mbili ambazo saa hizi tunajadiliana. Ya kwanza ni kama hizi exemptions ambazo ulisikia Revenue Authority ikisema itazitoa, ambazo huwa zinasaidia wakati tunafanya value addition na vitu huku nchini, tunafanya hiyo value addition na hizo vitu ambazo tunatengeneza bei yake inakuwa chini kidogo na inatoka tena ikuwa quality ambayo iko juu, na hiyo alafu tunatengeneza zikiwa mingi. Hiyo ni example moja, unapata hizo exemption ziko karibu kutolewa. Ya pili Ni mjadala tumekuwa nayo kama ya NHIF, hata ikiwa ina faida kwa mfanyikazi, kuna vile inakwaruza yule ambaye ni mwajiri, kwa sababu saa hizi ataanza kutoa hiyo pesa, na kama wale ambao sasa wanafanya kazi ya manufacturing hao ni waajiri. Kwa hivyo kwa mifuko yao itabidi sasa waingie watoe pesa mingi kuliko ile ilikuwa wanatoa mbeleni.
Kwa hiyo unasema kwamba yale yanayofanyika kusaidia serikali kuzalisha kipato na kusukuma gurudumu la taifa ndio yale yale ambayo kwa njia moja ama nyingine yanaua makampuni ili kuzalisha idadi ya bidhaa.
Ni hivyo, ni hivyo. Na vile sasa tunataka tufanye, tujiulize swali moja. Ile taxation au ile ushuru ambao tunaitisha Wakenya, hiyo ushuru imetosha ama haijatosha? Inawafinya ama haiwafinyi? So that tupate tuingie mahali ambayo iko katikati, serikali inapata pesa yake na private sector inaendelea.
Na bila shaka nafikiri ni kauli nzito ambayo anaizungumzia Bwana Job. Anasema tukiendelea hivyo pia wale ambao wanazalisha kwa makampuni ambao ni machache huenda pia vile vile wakashindwa kuendelea kuzalisha, manake mzigo wa gharama unakuwa unaongezeka na itakuwa si vyema kusaidia. Nelson, nitakuwa swali kama mmeweza kumuuliza Job kwanza. Nyinyi kama wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mnategemea biashara zenu kila siku ili kujitafutia riziki, ni nini ambacho nyinyi mnaona kwamba kifanyika biashara zenu zitakuwa zinanawiri bila wasiwasi wote?
Hii mambo tunaongelea kuhusu mambo ya watu wenye tunaongea kuhusu wa China. Tumekuwa tumeongea mpaka kwa serikali yenye ilikuwepo. At least saa hii tuko na furaha, tunaweza tukiitisha mkutano tunapewa nafasi ya kupata wenye wako kwa serikali na wanatupea muda zaidi tukaongea nao. So swali maneno ambayo tulisema kama ni mambo ya hiyo wa China. Hao watu kwanza niseme mambo ya hizo mabei venye inakuja. Au bidhaa za hao watu zikikuja wanazileta ni kama vitu za wajenzi wa barabara. Hiyo information tunajua tuko nayo.
Una ushahidi wewe?
Tuko na hizo maneno.
Na mmewasilisha jana kwa naibu wa rais.
Tunawasilisha. Na nilikwambia wale watu wanatoa kwa factory direct bila kupitia kwa middleman kutoka kule China. So ule anatoa hiyo kitu kutoka kwa factory direct, ikifika tena hapa inakuja inatoka kama ni kitu subsidized. Ati ni kitu imekuja kwa project za government. So unaona ile tax mimi nalipa kama ni 25%, yeye amelipa kama 10%. Hiyo kitu ishakuja hapa na hata amesha declare value ya hiyo kitu. So hakuna vyenye hao watu tunaweza patana kwa bei. Alafu hao watu
Lakini kuna swali nitakuuliza Nelson hapo hapo. Nafikiri hapa kuna wale watu ambao wametukwa jukumu la kiserikali, ndio ambao watakuwa wana jukumu la kuhakikisha, kwa sababu kama mimi nimekuja hapa na nimejifanya, kuna yule mtu ambaye atakana lazima afanye utafiti na ajue huyu amechukua biashara zake wapi, kama vile ambao sisi tukisafirisha pia kuna utaratibu unaweza kufanywa. Kwa hiyo mbali na huu mfano tulionao, tukizungumza kwa biashara kwa ujumla hapa nchini Kenya, kwa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo, ni nini ambacho mnadhani kikifanyika kitaweza kuwezesha biashara zenu?
Ni mzuri tuangalie mambo ya sheria. Sheria yenye inasema mimi ndio Mkenya ni kiwango gani? Kama mimi sio Mkenya ni kiwango gani naweza anza nacho kufanya biashara? Tuseme for example kama kufanya kitu ya ile duka tunauza. Hizo ni watu wengi sana wanafanya. Sihitaji mtu atoke nje ambaye sio Mkenya, hasa hasa sio Mwafrika, akuje afungue duka hapo karibu na mimi. Hiyo sheria inafaa iangaliwe. Sheria ikiangaliwa tuambiwe investor ni anafaa kukuja na value ya kiwango gani cha pesa. Kama ni value ya kiwango fulani cha pesa ambacho mimi niko nayo, huyo sio investor. Kama ni investor ako na kiwango value ya juu ya pesa, akuje ashikane na wewe Rashid, wewe ni Mkenya. Sheria iseme kama wewe ni investor kutoka nchi za nje, kuja ushikane na Mkenya, na Mkenya own 80% na wewe ni foreigner uown kama ni 20%.
Je, hauoni kama ni kama kwa njia moja ama nyingine tunasema tunaogopa ushindani wa kibiashara?
Hakuna kuogopa ushindani
Ama ni tuangalie biashara zetu ziwe nzuri ama tunaogopa ushindani wa kibiashara?
hapo, hakuna kuogopa ushindani ya biashara, ni kurinda wenye nchi kutoka kwa watu wenye wametoka kwenye nchi za utajiri mkubwa kukuja kufanya ni kama ni kupora economically. Tukikubalisha for example kama biashara ni ya 500,000 na unajua hizi biashara zinaanzanga pole pole, unakuta mtu alianza na 5,000 Amekuja kama amegrow. Lazima tuzuie, tulinde huyo mtu kutoka kwa mtu amekuja amekuta market iko ready, amerealize item fulani ndizo zinaweza enda nchi ya Kenya, anakuja na hizo vitu kwa wingi na anaenda direct. Ni lazima tulinde wananchi. Hizo sheria zikiwekwa, hii mambo hazitakuwa.
Naam.
Lazima sheria iwe ngumu. Kama si tukienda Dubai kule unakuta kuna foreigners wako kwa maduka, lakini sheria ya hizo nchi imesema locals they should own 80%. Wewe kama ni investor kutoka nje, you come, you tushikane na wewe, wewe uwe yako ni 20%. Huyo sheria itengenezwa hivyo.
Ni sera ambazo mliweza kuziwakilisha jana na mtasubiri tuangalie itakayofanyika.
Tuliweza kuwakilisha pale.
Lakini je, wakati unazungumza hivyo, maanake najua wewe unazungumza kama mwenyekiti na kama mdau katika biashara wadogo wadogo, lakini ukienda nyumbani wewe unazungumza, unatakana pia maoni yako kama mnunuzi, maanake lazima ununue baadaye familia ikatumie. Huyu anayenunua pia umemfikiria,
Nimemfikiria
maanake kama ulivyoangalia wakati kuna shida, anayenunua alikuwa analalamika, anasema heri hawa kuliko hawa wetu, na anayenunua ni mke wako, mtoto wako na ndugu yangu mimi.
kweli. Nataka kukupatia. Mimi nilienda pale Jumapili na bibi yangu kununua, tulikuwa tunazunguka tu pale tukapata perfume ambayo sitahitaji jina.
Usitaje hairuhusu,
Ile perfume huwa tunanunua shilingi 12,000. Pale tuliweza kuipata na 350. 350 iko pale. Kukifunguliwa nitaweza kuipata, nitakupatia. Lazima tujiulize zile vitu wa watu, na ndio saa hii manake saa hii kumefungwa na katika shirika la uboreshaji wa bidhaa. Vitu mingi utapata ziko kule,
ni bei ya kutupa,
iko bei ya kutupa, sababu ile kitu ni kitu gushi. Ni kitu imekuja haijape.
lakini watu wanatumia Nelson, na ndio maana wanarudi, maanake si gushi, unajua.
Ni kweli wanatumia. Ndio sasa nilikuwa nataka kusema hizo kufikiria ya mnunuzi.
Naam.
Lazima na wewe unanunua ufikirie ile kitu mbona inapatikana hiyo bei ya hiyo ya chini hivyo, na hiyo kitu yake isiwe inalingana na bei yangu.
Kwa hiyo wewe ukichukua kule ni hiyo hiyo utaiuza kwa bei ya juu, lakini anauza kwa shilingi 350. Kwa kuna mmoja atauliza ni kwamba je, ni shida ya ubora wa bidhaa ama ni tamaa ya nyinyi wafanyabiashara hapa?
Hebu fikiria kitu inatoka 10,000 na sasa huyu anauza shilingi 350. Shida iko wapi pale? Lazima pale ni quality.
Seme kitu hapa, kuna swali nataka kulileta ambao mnaweza kulileta, maana nyinyi ndio wazalishaji na kuna mtihani hapa kwamba je, unaona wakati umefika pia wafanyabiashara wa nchini Kenya wewe wanakuja kwa pamoja ili wanapokuwa wanavichukua ama wanaenda kuagiza bidhaa kutoka nje, sipitie hao mawakala katika kama alivyosema kuna middlemen, wapate fursa ya kwenda kuchukua moja kwa moja kutoka kwa makampuni ili hata wao wakija hapa nchini Kenya waweze kuuza katika bei ambayo itakuwa ni ya nafuu, lakini pia faida yao itakuwa nzuri, maana itakuwa hawajagharamika zaidi katika kuagiza bidhaa kutoka mataifa mengine. Bwana Job.
Hiyo ni ukweli. Unapata kuna bidhaa fulani kama industrial sugar. Unapata wale ambao wanafanya value addition in the country, au tunaita manufacturers, wanashikana wakiwa wawili, watatu, wanne, alafu wanaenda wanaagiza pamoja. Wakiagiza pamoja, ikifika Kenya, kwa sababu ya ile inaitwa economies of scale, inafika ikiwa na bei ambayo iko chini. Na hizo zote tunazitaga tu business dynamics. Lazima uangalie mahali utapunguza bei ya ile input ambayo unaleta kwa duka yako, ama ile input ambayo unaleta kwa factory yako. Lakini ningependa kuangalia ama kucomment juu ya vile amekuwa akiongea mambo ya vitu ambazo zinakuja nchini Kenya, bei iko chini, lakini ukienda kwa duka ile ambalo ni halali unapata bei iko juu. Unaweza pata kuna ile inaitwa illicit trade. Illicit trade ni kufanya biashara ambayo si halali, ama biashara ambayo huna license, ama product ambayo huna license juu yake. Unaweza pata mtu ambaye akileta vitu nchini Kenya, hizo vitu probably hazijalipiwa ile ushuru ambayo inatakikana. Kama finished goods zikikuja nchini Kenya huwa zinalipiwa 35% import duty ama 25%. Ikiwa mtu Hiyo, alafu sasa waende kwa biashara na mtu ambaye analipa hiyo import duty, unapata huyo mtu ameshagongwa chini kitambo. Hiyo ni moja. Ya pili ni kuleta vitu ambazo huna license, zile zinaitwa counterfeit products. Unaweza kuwa mimi natengeneza vitu genuine na ni mimi mwenye ile license ya kutengeneza hizo vitu. Alafu kuna mwingine ambaye analeta, ambaye amechukua the shape of my bottle, amechukua the product ambayo ni similar na yangu. Akileta kwa market, kuna vitu ambazo hajalipia, mimi nilikuwa nimelipia, analeta tena bei ikiwa chini. Na hiyo ndio tunasema tunaitaga infringement of the intellectual property right. Alafu kuna njia zingine ambazo zinakuwa za illicit trade. Vile ningeuliza serikali ifanye, hawa watu ambao saa hizi wanakuwa suspected na rafiki wangu, ni vizuri waangaliwe from all those angles. Ikiwa hakuna kitu kibaya ambao wamefanya, tupatie mwelekeo. Ikiwa kuna kitu kibaya ambao wamefanya, alafu waadhibiwe.
Na bila shaka na najua Nelson atakaweza kuchangia, lakini utanipa nafasi, tutachukua mapumziko mafupi, alafu tukija tutaweza kuzungumza kwa kirefu, na pia nitakuwa nafungua uwanja hivi sasa kwa wanahabari wetu kutoka maeneo tofauti tofauti ili tupate picha kamili ya wafanyabiashara wanasemaje na wazalishaji wanasemaje kutoka kila pembe nchi yetu ya Kenya. Ndio tukiondoka hapa tujue Kenya inasemaje kuhusiana na masuala ya biashara. Na kuna mmoja hapa ni mfanyabiashara Mwenyaga anasema mbona msishikane kama sako ili mnunue moja kwa moja kutoka kwa kiwanda ili pia bei wanayouza iwe nafuu. Nafikiri nitakuja kuuliza Bwana Nelson Iruku baada ya muda usio kwa mrefu. Kumbuka tupo katika swala zima la kibiashara, mtazamaji, ikiwa ndio mwanzo, niko na viongozi hapa studioni, ni Maskani na Maskani.